De la République démocratique du Congo condamne avec la plus grande fermeté les déclarations mensongères, provocatrices et dangereuses tenues par les dirigeants de la coalition RDF AFC M23 lors de leur conférence de presse tenue à Goma le 18 juin 2026. Les forces armées de la République démocratique du Congo relèvent que ces déclarations s'inscrivent dans la continuité des campagnes de propagande et de désinformation régulièrement menées par la coalition RDF AFC M23 contre les institutions de la République. Cette stratégie vise à manipuler l'opinion publique, à discréditer les institutions de l'État, à détourner l'attention des responsabilités de cette coalition dans la guerre d'agression menée contre la République démocratique du Congo, ainsi que de graves violations du droit international humanitaire et des droits humains qui lui sont régulièrement imputés. Les forces armées de la République démocratique du Congo rejettent catégoriquement les accusations faisant état de prétendus massacres, exterminations ou persécutions dirigées contre une quelconque communauté congolaise. Ces allégations sont dénuées de tout fondement. Elles interviennent alors que plusieurs rapports des Nations Unies et d'organisations internationales de défense des droits humains ont documenté de graves violations imputées à la coalition RDF AFC M23, notamment des exécutions sommaires, des assassinats des civils, des enlèvements et des recrutements forcés, des violences sexuelles, des déplacements forcés des populations et d'autres violations graves du droit international humanitaire. Les forces armées de la République démocratique, accusations mensongères et cyniques visent à travestir la réalité des faits et à soustraire cette coalition à ses responsabilités. Le Congo dénonce avec vigueur la tentative de la coalition RDF AFC M23 d'instrumentaliser les identités communautaires et les appartenances linguistiques afin de semer la division entre les Congolais. Cette campagne vise notamment à opposer artificiellement les populations congolaises vivant dans l'est du pays à leurs compatriotes des autres provinces de la République dans le but d'affaiblir la cohésion nationale et de servir les objectifs politiques et militaires de cette coalition. Les forces armées de la République démocratique du Congo rappellent qu'elles sont une armée nationale, républicaine et inclusive, composée des Congolaises et Congolais issus de toutes les provinces du pays. Les forces armées de la République démocratique du Congo rappellent que les premières victimes de la guerre d'agression menée par la coalition RDF AFC M23 demeurent les populations congolaises vivant dans les provinces de l'Est du pays. Depuis plusieurs années, ces populations subissent les conséquences directes de l'insécurité, des déplacements forcés, des exactions et des violations des droits de l'homme liées aux activités de cette coalition et de ses alliés. Les souffrances qu'elles endurent ne peuvent être instrumentalisées pour servir une campagne de désinformation ou pour tenter de les opposer à leurs compatriotes des autres provinces de la République. C'est précisément pour assurer leur protection, garantir leur sécurité et préserver l'intégrité du territoire national que les forces armées de la République démocratique du Congo poursuivent leurs opérations conformément à leur mission constitutionnelle. Les forces armées de la République démocratique du Congo condamnent également les appels irresponsables lancés par cette coalition invitant les populations à ignorer les mesures sanitaires et préventives édictées dans le cadre de la lutte contre l'épidémie à virus Ebola. En s'attaquant aux efforts de prévention et de sensibilisation, cette coalition expose davantage des populations déjà éprouvées par l'insécurité et compromet les efforts engagés pour protéger la santé publique. Les forces armées de la République démocratique du Congo mettent en garde contre toute campagne de propagande, de désinformation ou d'incitation à la haine susceptible de compromettre la cohésion nationale, la sécurité des populations et les efforts de restauration de la paix dans les zones affectées par l'agression. Les forces armées de la République démocratique du Congo demeurent pleinement engagées dans l'accomplissement de leur mission constitutionnelle de défense de l'intégrité territoriale, de protection des populations et de neutralisation de toute force hostile menaçant la souveraineté nationale. Elles ne se laisseront distraire ni par les campagnes de désinformation, ni par les tentatives de manipulation destinées à affaiblir la détermination nationale face à l'agression rwandaise.
Karibu tena ndani ya Media Goma TV kwa muda wetu habari wa saa 8 kamili kwa pasha habari zetu ifuatazo. Kama wewe ni shabiki wa Media Goma TV, endelea kusubscribe, like, comment kupitia habari zetu za mchana wa leo. Kwa majina ni reporter Nelson katika muda wetu habari huyu. Saa leo ni tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka wa 2026. Na kama wewe unatusikiliza kutokea katika eneo yoyote ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na sehemu zingine tofauti, endelea kusubscribe. Kila mara nikiendelea kuwapasha habari zetu, mashabiki zangu nawaomba tayari tuendelee kusubscribe Media Goma TV. Kumbuka ukiwa unatusikiliza kupitia Media Bukavu TV, tayari utakuwa unatusikiliza kupitia Media Goma TV. Kwa sasa tunaendelea kuwapasha habari zenye kupatikana katika sekta ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mashabiki zangu wote kutokea ndani upande yote ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Lubumbashi, Manyema, Kindu na kutokea katika sehemu zingine tofauti, tunaendelea kuwashukuru zaidi na support zenyu muendelea kutupatia katika mara kwa mara, mpaka mashabiki zangu wengine kutokea upande ya uko ndani ya USA, Canada, Australia na kutokea katika eneo ya Norvege, mara moja tunaendelea kuwashukuru zaidi kwa pamoja na mimi kila mara muendelea kutusapoti kupitia Media Goma TV. Na washukuru zaidi. Hili leo tunakuja kuwapasha habari zinazopatikana ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Habari tuko nazo ni habari moto moto. Watu wengi wanasema mbona ndugu yangu leo umeamuka hauna morale? Leo hauna morale kwa sababu wachezaji wa mpira wa Kongo Leopard, equipe nationale Leopard imerudi nyuma kwa kweli sasa, lakini mimi nasema sitatulia, sitatulia, inabidi niwaambie kwa sasa kama wachezaji wa mpira hawa Leopard wamerudi nyuma, sio kwa kusema wamerudi nyuma, kwa kweli wamejitahidi katika uwanja wa mpira, wamejitahidi pamoja na Colombia. Hata Colombia wameamini kwa kweli wachezaji wa mpira wa Kongo wako noma zaidi, wanajitahidi katika ndani ya uwanja wapo ndani mara moja. Hata kama Colombia ilipiga kwa dakika 86 ilipiga goli moja kwanza, ni jambo lenye lilikuwa na mshtuko kwa sababu Colombia ilikuwa anajua hapa wanatoka 0-0, lakini Mwenyezi Mungu alijalia basi Colombia Mwenyezi Mungu alijalia Kongo haijapigwa 2-0 kwa sababu ingekuwa imetolewa mapwe. Kwa sasa Kongo imebaki na pwe moja, Colombia imechukua iko na pwe tatu kwa sasa. Lakini watu wangu wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo tusikufe moyo kwa sababu mambo inakuwaga hivyo, kwa sababu kama mchezo wa mpira ulikuwa hivyo, sio kusema kila mara ni siku, mambo inaweza kuwa baada kwa kumbuka hawa ni wachezaji wa mpira wote wako na makocha tofauti. Kama Mungu alisaidia Colombia nani Kongo ilipiga ilitoka 1-1 ndani ya eneo ya Portugal. Kumbuka Colombia ilikwisha kuona mpira huyu, sasa wakasema inabidi tuangaliane. Sasa walikuwa wameshachunga wachezaji bora zaidi wa mpira wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, walikosha kwa wachunga, wanajua hawa ndio tegemeo ya Kongo. Hawa ndio tegemeo katika uwanja wa Kongo kwa sababu hawa wachezaji ni wachezaji wa nne wale wanategemewa katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, walikuwa naamini kwa kweli hawa ndio watarudi na ushindi. Anaoitwa Bakambu na mwingine anaitwa Wissa na mwingine anaitwa Bisaka pamoja na Mbemba. Hawa wachezaji gisi wako waine ndio walikuwa wanategemewa ama ndio tegemeo ya wananchi wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, lakini gisi watu walikuwa wakitegemea sio hivyo, mambo ilikuja kubadilika baadaye. Waasi Kongo ilirudi na 0 mara moja, Colombia ikapiga 1. Tunakuja kuwaletea sasa habari zinazopatikana ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, kwa sababu katika taarifa letu tunakuja kugusia katika mapambano yameendelea kuonekana katika seta zote za Nord Kivu na upande wa Sud Kivu. Tunakuja kuchambua mara kwa moja katika mapigano yanaendelea katika upande wa Sud Kivu, upande wa uko ndani ya sehemu ya nani ya Kibabi na katika eneo zingine tofauti, jeshi la wazalendo pamoja na wanajeshi wa FARDC wanaendelea kuadvance na kusonga mbele, kwa sababu wanasema bado hawa watarudi nyuma, inabidi wakabiliane na waasi mahali wanavyojificha mahali popote. Lakini katika upande ya waasi wa M23 kwa sasa upande wao kujificha imeendelea kuwa ngumu zaidi, kwa sababu waasi hawa katika seta yao inakuwa ngumu zaidi, kwa sababu FARDC imeamuka na nguvu kwa sasa, wako na hasira. FARDC wana hasira leo, wameamuka kwenye mapigano makali zaidi. Wanasema kama ekipe nationale imeshindwa, na sisi katika uwanja wa mapigano tusishindwe, kwa sababu hili linaweza kuwa aibu zaidi kwa adui. Niseme kama Colombia nusom nao wanakuwa enemy katika ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Unajua kama tayari Colombia kitupiga na mara moja tena M23 watupige, tayari tutakuwa tumerudi nyuma zaidi. Ndio maana wanajeshi wa FARDC wameamuka leo kwenye mapigano katika upande wa Rubaya huko Layani kuelekea ndani ya sehemu ya Kashebere. Wanasema inabidi wachukue eneo ya Kinigi. Eneo ya Kinigi, wakiwa katika santre ya Kinigi, mara moja watakuwa tayari kuingia ndani ya Rubaya. Hili ndio lengo la jeshi la FARDC kwa sasa ndani ya seta hili. Lakini kupitia haya FARDC inasema bado inabidi wachukue eneo ya Rubaya. Na Rubaya kwa sasa, hili taarifa niko nawapasha tangu jana, tangu juzi, makamio zilikuwa zikiingia mara moja zinakuja peana renfort katika ulayani, katika territoire ya Rubaya, kwa sababu wanajua kama ndio objectif ya serikali ya Jamhuri.
Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wanaendelea kuwa nazo kwa sasa. Katika eneo zingine Walikale mambo yameendelea kuonekana zaidi, kwa sababu kuna chama ama kuna wanaume wawili wanaendelea kupambana katika sekta ya Walikale, lakini kitu kenye kinaendelea kuumiza watu moyo na kufariji watu moyo na kusababisha watu wanafikiria mengi zaidi, hao watu wanaovamiana katika sekta ya hapo Walikale hawajatambulikana, hawajajulikana ni wanajeshi gani, ni vikosi gani hivi vinaendelea kukabiliana. Na kwa sasa kupitia kukabiliana hao, wale watu wametokea vijiji tofauti, wako kwenye vijiji lakini wanakuja kupigania kwenye kijiji cha watu chingine, kwa sababu wakuja kupeana hewa mbaya. Watoto katika sekta hili hawajafanya mtihani kwa sababu ya vita hili ilikuwa katika sekta karibu wiki mzima, hawa jamaa wanapigana zaidi. Na katika habari zingine, mara moja Shabunda watu katika waasi wa wanajeshi wa wazalendo na jeshi la FARDC tangu jana wamekabiliana kabisa katika eneo ya Kasese na kutoka eneo ya Ulindi mapigano alikuwa amekuwa zaidi, kwa sababu wanajeshi wazalendo walikataa kusikia masharti la jeshi la FARDC. Hili ndio changamoto inayoonekana katika sekta ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mwenga, kuelekea Mwenga na kuelekea eneo inaitwa Kasika, mapambano yameendelea kuwaka moto kwa sababu tangu jeshi wa kumbuka Kasika iko na jeshi la waasi wa M23, na kwa sasa wanajeshi wa M23 walikuwa wanataka kuendelea kuavance ndani ulayani Mwenga ili wachukue teritwari wa Mwenga, lakini FARDC, kumbuka FARDC ndio inamiliki Mwenga, nao wanasema hakuna, inabidi wapambane. Mara moja waasi walirudi nyuma na kurejea katika eneo ya Kasika. Katika habari zetu mara moja zingine ni kutokea katika ulayani Fizi. Fizi ndio kumewaka moto sasa ulayani Minembwe. Huko sasa moto imewaka sababu wanajeshi wa waasi wa Twirwaneho pamoja na jeshi la M23 na Eritabara pamoja na Ngumino kwa sasa wameanza kukabiliana moja kwa moja, wamekabiliana zaidi gisi wanajeshi wa Twirwaneho walivamia ama wanajeshi wa M, sio kusema wanajeshi wa Twirwaneho kwa sababu wanajeshi wa Twirwaneho kwa sasa wamemalizika. Kwa sasa tuweze kuzungumza wanajeshi wa Twirwaneho kwa sababu kwa sasa hawako tena. Hili ni taarifa nawaambia, wajeshi wa Twirwaneho hawako tena, wamebaki wachache kwa sasa, kwa sababu wengi wamefariki, wengine wamekuwa mablesse na wengine wamekata tamaa, kwa sababu wameona hili vita wameanza kwa kweli kumaliza inakuwa moto zaidi katika upande wao. Kwa sasa hili walikuwa kianza, walikuwa wanachukulia kama mchezo, walichukua hii vita kama ni mchezo, lakini baadaye mahali imeelekea hili vita, wameona kweli vita hili lenye mshangazo, hili vita kweli lengo lao ni kubwa zaidi. Gisi walikuwa kilifikiria sio gisi lilikuja kutokeleza, kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo hili ikuja kuangalia teknolojia. Kwa sasa mkiangalia teknolojia za FARDC na wazalendo pamoja na Ibu, jeshi la Ibu na Serpent Noir zimekuwa tofauti, kwa sababu les moyens de communication yote FARDC wako na vitu vipya kwa sasa. Kumbuka kulikuwa na gisi waasi walikuwa na pata moyen de communication ya M ya wa FARDC, wanajua wana update, wanawakapte mahali popote watakuwa, kila FARDC mission yote wanapanga tayari wamesha kujua hizo habari, lakini mara moja kupitia serikali imejipanga upya. Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi alichukua vyombo vyote vya habari vilikuwa katika miaka na miaka, hatua ya Barola Desire, Mobutu Sese Seko, viongozi ile mapareye avec arme zile za kitambo zote zilikuwa zimezeeka zote, mara moja serikali iliziharibu ikazichoma. Kwa sasa ilikuja na nouveau. Mkiangalia silaha za kisasa serikali iko nazo ni silaha zipya zile zenyewe zimefika kwenye mambo ya uwanja mapambano. Kwa sasa zile silaha serikali iko nazo ni zile silaha tunaonaga kwenye vita za Irani, zile za Ukraine, Israeli na ile silaha zenye Amerika inatumia zile za wanasnepa, zile za makomando. Kwa sasa hili ndio zile silaha zenyewe zinakuja kuendelea kwa sasa. Hili kwa sasa mapigano yameendelea kuwa huko, mapigano yamewaka tangu huko jana, mapigano yalikuwa mengi zaidi mpaka wanajeshi wa M23 wako katika ndani ya Centre-ville ya Minembwe kwa sasa wamejiuliza maswali, njia ya kupita itakuwa wapi? Kwa sababu kama serikali imesha kufunga njia zote, watapitia wapi? Wengine wakatangaza habari kusema wanajeshi wa M23 walipiga Mikenge kwa mikono ya jeshi la M23 pamoja na Twirwaneho. Mara moja wengine wakasema ndani ya Point Zero tayari wamesha kuichukua, lakini kupitia media Goma TV tunawaletea habari kuambia hivi, hakuna mahali popote M23 wako kwa sasa, eneo yoyote wanaendelea kudhibitisha FARDC wako hapo. Point Zero iko kwa mikono ya FARDC. Mahali M23 wanazingitia ni eneo ya Walungu. Hili ni wapashe habari.
Kabare, nani eneo ya Walungu, Kaziba, hizi ni M23 wanadhibitisha eneo hiyo kuelekea mara moja Mwenga, kwa sababu hizo ndio njia zao wakipita kuelekea mara moja huko sehemu ya Minembwe. Lakini kwenye taarifa langu kila mara nikienda kuwapasha na kujua mweleo tayari haya yanaendelea kuonekana katika uwanja wa mapambano, sio rahisi, mambo yanaendelea kuwaka moto. Mashabiki zangu nawapenda zaidi na watakia kwa kweli mwende kujua, lakini nimeambia kila mara jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo msitegemee mara kwa mara kusema tayari. Kumbuka wanajeshi wa M23 wako kwa sababu hawezi kuwa na uwezo ya kivita kuliko serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ya pili, hawezi kuwa na wanajeshi wengi kuliko wanajeshi wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ya tatu, wanajeshi wa M23 wanatoshana na wanajeshi wa wazalendo peke yao. Wanajeshi wa M23 wanatoshana na wanajeshi wa wazalendo wa Sud Kivu na Nord Kivu. Njo wingi ya wanajeshi wa M23, kwa sababu FARDC ni nchi, jeshi la nchi. Kumbuka Kongo iko na milioni karibu kumi na milioni 100 na kitu, sio mchezo. Milioni 149 milioni ya watu. Uniambia kwa ile milioni ya watu ya population ya combien de militaires? Il y a de plus de 3, plus de 35 millions ama 45 millions de militaires. Vous restez dans combien de population? Population 6 et 60 millions. Unasikia wale ni wanajeshi sio wa rais. Sasa utaniambia kama wanajeshi wa M23 wako milioni hata kidogo? Watu wengi hawajui milioni ni kusema nini. Hawafike milioni. Hata kwa sasa wanaanza ukiwaambia uende peana renfort, wanasema tunataka brigade. Wanajiuliza brigade itatoka wapi? Akose wakikamate Goma na Bukavu yote wachangane ndio itapata brigade. Sasa hili nalo linakuwa changamoto kwa upande la jeshi la M23, kwa sasa inaendelea kuwa vuta kuvuta. Na kama unavyonisikiza mara moja kupitia media Goma TV, leo sikuwa na mengi ya kuwatangazia kwa sasa, nakuja kuwaletea habari zenye kuanja ya mapambano kwa muda wetu wa habari ndani ya media Goma TV muda wa saa usiku. Na habari media Bukavu TV, mashabiki zetu za media Bukavu TV, tunaomba muendelee kusubscribe mara moja. Tunawahitaji karibu ndani ya media Goma TV, tunawakaribisha muendelee kusubscribe kwa wingi zaidi ndani ya media Goma TV, nawapenda zaidi kwa sasa ndani ya habari zetu mara moja. Wazalendo mwache kula rushwa, mwache kula rushwa. FARDC mwache kula rushwa, mwache kula rushwa. Nchi la Kongo litajaa damu, litajaa damu. Felix Tshisekedi anajitahidi kwa kupambana Kongo irudi songe mbele. Lakini katika habari zingine mara kwa moja gisi tunaenda kuambia Kongo kuna mambo mengi yanakuja kubadilika. Lakini Kongo kwa sasa mapigano nayo tena itakuja inaendelea kuzuka. Nimewatangazia, mnakumbuka tarehe 12 mwezi wa 6 hatua kulikuwa maandamano Kinshasa gisi mara moja Martin Fayulu alipigwa mpaka vichwa pamoja na viongozi wengine, na wakasema inabidi maandamano yaendelee. UDPS itawamaliza. UDPS haina mchezo kwenye serikali. UDPS haitaki wale wabwenye bwenye. UDPS inataka kuwa na watu wana moyo ngumu zaidi. Lakini kumbuka chama cha Opoza kinaendelea kusema kama chama cha UDPS inafanya collaboration avec les rebelles M23 avec les Rwandais. Kwa sasa hili taarifa tunaenda kusikia mara kwenye mtandao tu. Na unasikia mara moja viongozi wanazungumza, lakini kila mara jua, kwa sababu kila mtu anatafuta mkate. Hata Martin Fayulu akiingia kwenye kiti hapa atatafuta mkate hapo. Yeye hatakuwa mwema. Hata kisi Rais Tshisekedi kwenye kiti naye sio mwema. Ndio maana tunaambia raia population kujua tayari ni je tutadili na viongozi hawa, ni je tutaishi na viongozi hawa. Hata kama kuna vile watatuambia inabidi tutimize, lakini tuwe makini kwa yote wanaozungumza, kwa sababu ukiangalia miaka ilianza na mpaka miaka kwa sasa yuko, hakuna kiongozi yote aliyofanya mafaa katika nchini Kongo. Tutoe Laurent Desire Kabila. Yeye alitenda kabisa mpaka ilikuwa ni honor kuchukua kijana wake anaitwa Joseph Kabila. Lakini Laurent Desire Kabila alipambana kama vile mnasikia Patrice Lumumba, le premier ministre du Congo, celui qui travaille dans le Congo. Hao ndio walikuwa mashujaa wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na kwa sasa wenyewe wameingia, walianza wale wazee mpaka na wenyewe wanaingia kwa sasa, hakuna yote. Kongo imekosa vitu mingi zaidi. Kongo kwa sasa mahospitali hamuna, ya pili mabarabara hakuna, ya tatu mashule hakuna. Kwa sasa hili ndio lenyewe linasababisha nchi liendelee kusonga mbele. Hata marais yoyote anayoingia katika ndani yote anatafuta unga kupeleka kwake nyumbani. Akitoka kwenye kiti, maisha yake bora na familia yake endelee kuwa mema zaidi. Hata wale magavana, wa gouverneur wote, hakuna yote aliyokuaminika katika sekta ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Bye bye.